Bado bado bado, yani
Hamjaungana.
Ndo pameanza kuchangamka.
Simba yani Simba bado nyeupe, yani bado, yani Simba hii jamani ni bado.
Yaani ndo kama mnaanza te te.
Akia mama nakwambia ndo itakuwa hatari sasa, ndo kama ushakusikia tsunami, ndio Simba tsunami itakuja sasa.
Ikikamilika sasa itakuwaje? Au ndo mtawashtua?
Na hapa nyewe washaanza kushtuka. Kwa hiyo yote yameanza na watalia sana mwaka huu,
Malalamiko yameanza kwamba moja moja.
Eh?
nakuhakikishia mwaka huu yani ukisikia ubaya ubwela ndio mwaka huu. Kwa hiyo tunashinda, we are very happy, lakini kusema kweli Simba yetu bado tunayoitaka, bado watu wanajiweka sawa sawa. Ikishafika 30% ya ubora wetu, nitawaambia waandishi wa habari Simba imefika 30% ya ubora wetu.
Hivi sasa iko ngapi?
Iko 10
Kati ya 100.
10 sasa hivi.
kati ya 100, 10 10.
Na Ateba naye ana ngapi kwenye hizo 10?
Ateba ndo ana 5% bado.
Yaani kwa maana kama ni mtoto ndo anaanza kuchechemea.
Kasimama de de bado sana.
De.
Unajua sisi timu Simba tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini ni wale ambao wanaondoka kama ndege. Je, ndege inadaga hivi shakaa sawa sawa.
Inaenda.
Ewa. Kwa hiyo wachezaji wetu, achilia wale ambao wamekuja wakaanza moja kwa moja at the top, lakini wengi wanaanza na hiyo ndio hulka ya wachezaji vijana, wanaanza taratibu kwanza, taratibu kwanza mpaka watakapofika kwenye kilele cha ubora wao. Hapo sasa ndo tutaanza kufanya ubaya ubwela ule uliokamilika, ubaya ubwela ulioshiba.
Uliokuwa
Msemaji, sisi tukushukuru, tukutakie safari njema.
Asante sana bana.
zabibu ukirudi.
Eba.
Nitawaletea zabibu, kuku wa kuchoma pamoja na alizeti.
Viwaini waini sahau vya kizabibu.
Hiyo tanunua mwenyewe. Sawa bana. Pamoja na magoli mengi.
Yatarudi.
Zawadi.
Semaje inawapa pressure. Naona wamekuja na Jumapili ya kuforce.
Nani?
Inawapa mabao mengi.
Haujaona hiyo Jumapili ya kuforce.
Unaposti nini? Sisi tunacheza mpira wa burudani. Watu hivi mmemwona Jean Charles Ahoua?
Tumemuona.
Mechi 4, assist 4, goli 1.
Sisti zake na magoli moja.
Jean Charles Ahoua ni matunda ya kuamini vijana wadogo, ni matunda ya kumpa nafasi kijana asiyekuwa na uzoefu, lakini ukamwamini akaenda kufanya kazi yake. Na Jean Charles Ahoua tuliamua kumeza jongoo, tukaamua kuachana na watu wenye uzoefu, wenye ubora, waliokuwa Simba kwa muda mrefu. Tukasema hawa tuwaache waende, tuanze mwanzo mpya. Yalikuwa ni maamuzi magumu mno. Hakuna mwanasimba ambaye alifikiria kama Simba tungeweza kufanya maamuzi haya. Hakuna mwanasimba ambaye alikuwa na imani kama kijana yule atakuja kufanya balaa kubwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini sisi tukasema togola gamale liwalo na liwe, acha tumwamini kijana mdogo, tumpe kazi kubwa. Na kweli Jean Charles Ahoua ametulipa ndani ya muda. Bado na yeye hajakuwa sawa sawa,
Ngapi naye asilimia zake?
bado yani ana 3%, sababu ukimwona anacheza kama ana noma noma hivi, ana aibu aibu, bado hajazoea.
Kama hataki hataki.
Hajazoea.
Lakini ukimwangalia sasa hivi na alivyokuja ana tofauti kubwa. Kwanza body morphology yake imeongezeka, yani size yake ya mwili. Najua alikuja kama wewe hivi zaidi. Alikuja mdogo mdogo, lakini hivi sasa vyakula na hali ya hewa ya Dar es Salaam ameanza kutanuka, ameanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo anafanya kazi yake ilivyotukuka. Yale maamuzi, kuna wana Simba walilia wakati tunaamua kuachana na baadhi ya wachezaji ndani ya timu yetu.
Tama Simba kuondoka.
Ehe, unawakumbuka we? Sasa wale wote hivi sasa wameamini kwamba viongozi wana jicho pana, wana jicho pevu, waliona mbali.
Waliona mbali.
Jean Charles Ahoua anaweza asikufurahishe sana uwanjani kwa sababu anafanya vitu necessary. Napigiwa simu, itakuwa safari imewadia huko.
Ndege inaondoka hiyo.
Meneja mkuu. Namalizia Jean Charles Ahoua hapa sifa zake. Washaanza kuingia. Haya poa.
Waambiwa msubiri semaji.
ATCL ndege yetu hiyo.
Wasimwache semaji.
Basi nakuja hapo, nakuja hapo. Bye, ya Tanzania inaniacha. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua Amedhihirisha ya kwamba Simba Sports Club viongozi wanaona mbali, na ndio maana tukaamua kumchukua kijana yule na anafanya kazi. Na sasa kila mtu kashasahau Jean anaweza asikuvutie kwa sababu anafanya vitu muhimu tu, vitu necessary, vitu vya ulazima. Anachukua mali, mfano mechi ya juzi imepigwa mali pap katikati ya dimba, akapiga pasi ndefu nyuma ya migongo ya mabeki wa Azam, amekutana nayo Leonel Ateba, amekwenda kufunga moja kwa moja. Sasa angekuwa mtu mwingine angetaka ageuke, sijui afanyaje afanyaje, azunguke zunguke, watu wafurahie, lakini Jean Charles Ahoua anaiweka moja kwa moja.
Kumbe yamo.
Sasa huyo ndio mchezaji ambaye anacheza direct football. Tukipata muda kama masaa 48 hivi nitakuja kumwelezea kiufundi Jean Charles Ahoua.
Ukirudi sasa
Tutakutafuta.
Huu muda hautoshi, nitaachwa.
bye.